Wazazi na walezi wilayani Kilosa mkoa wa Morogoro wamesisitizwa kuzingatia matumizi ya lishe bora ili kuweza kukabiliana na changamoto za uzazi katika jamii zinazotajwa kusababishwa na ulaji mbovu wa vyakula hususan kwa vijana wa rika balehe na kupelekea matatizo ya upungufu wa nguvu kwa vijana wa kiume. Na wataalamu wa lishe wilayani Kilosa katika kilele cha maadhimisho ya siku ya lishe ikiwa imebeba kauli mbiu ya lishe bora kwa vijana balehe ni chachu ya mafanikio yao, huku msisitizo ukitolewa kwa wazazi na walezi kutambua umuhimu wa kundi hilo katika jamii ambapo makadirio yanaonyesha takribani watu bilioni 1.2 duniani ni vijana wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 19.
Kwa hiyo tunashauri kina baba wao wanaweza kuhudhuria kwenye matukio, wanaweza kuhudhuria kliniki kuwasindikiza kina mama, lakini pia mama akiwa mjamzito baba naye aweze kuhudhuria, kwa sababu baba akipewa elimu ni rahisi kusaidia familia kuliko ambavyo angekuwa anaelezwa na mtu mwingine. Lishe ya mtoto inaanzia mtoto akiwa tumboni, tangu mimba inatungwa, anaendelea mpaka miaka 2, lakini lishe hii inaendelea mpaka mtoto anapofikia rika balehe kama sasa.
Miongoni mwa tabia zinazoathiri afya na lishe ya vijana balehe ni ulaji wa vyakula vyenye mafuta, sukari, chumvi kwa wingi, hivyo kuongeza athari ya kupata magonjwa ya moyo, shinikizo la juu la damu, saratani, kisukari na ugonjwa wa figo sasa na hata baadaye. Na pia hupunguza uwezekano wa kupata magonjwa yasiyoambukiza sasa na wakati wa utu uzima kama vile magonjwa ya moyo, kisukari, shinikizo la juu la damu na saratani. Pia husaidia kukomaa na kukua kwa viungo vya uzazi, hivyo huepusha matatizo ya uzazi ambayo huepusha matatizo ya uzazi baadaye maishani, mfano kutokushika ujauzito kwa wasichana na upungufu wa nguvu za kiume kwa wavulana.
Na hapa tunaandaa chakula ambacho anakula mtoto mwenye umri wa miezi 6 na kuendelea. Chakula hiki kinaitwa chakula cha nyongeza. Na chakula hiki tulichokiandaa kimetokana na mchele, ndio tuliouandaa hapa. Huu unaitwa uji wa mchele. Mtoto huyu mwenye umri wa miezi 6 na kuendelea anakula vyakula vya nyongeza. Mfano mmojawapo ni hiki chakula cha mchele ambacho tumekiandaa leo, na mtoto anatakiwa kula vyakula ambavyo vipo kwenye makundi matano ya chakula.
Ali Duo ni miongoni mwa kijana wa kiume pekee aliyehudhuria mafunzo maalum ya maandalizi ya lishe bora kwa watoto na vijana rika, ambaye ameelezea furaha yake baada ya kujifunza maandalizi ya makundi matano ya vyakula vinavyopaswa kuzingatiwa kwa watoto na vijana.
Kwamba mzazi wa kiume kama baba anashiriki moja kwa moja katika malezi na makuzi ya mtoto. Hivyo basi mimi nimeona nisiwe nyuma katika kumsapoti mke wangu, nimeona nije tupate hizi elimu ambazo maafisa wa afya wamekuwa wakituhimiza mara kwa mara. Hivyo basi mimi nitoe wito pia kwa jamii, wazazi wa kiume wawe ni sehemu ya kuhudhuria kliniki, kuja kwenye siku za maadhimisho ya lishe, lakini pia kuweza kupata elimu ambazo kesho na kesho kutwa inaweza kumsaidia makuzi mtoto.
Tulikuwa tunawapikia lishe ambazo hatujawahi kupata kwa mifano kama hii. Tulikuwa tunaelekezwa kwenye kliniki, lakini pia leo tumejionea jinsi ya uchanganyaji, jinsi ya kuona kusaga karoti na vingine vigeni pia tumeviona hapa.